Asante sana Violet Auma kwa uketo wa taarifa hiyo. Na vita dhidi ya tumbaku vinaendelea nchini huku Wizara ya Afya ikisema kuwa hatua mbalimbali zinachukuliwa kuhakikisha matumizi yake yanapungua maradufu. Haya yanajiri wakati ambapo makundi mbalimbali yanawahimiza wabunge kuhakikisha kuwa ushuru wa bidhaa kama vile tumbaku na pombe unaongezwa ili kudhibiti matumizi ya bidhaa hiyo. Ann Odida na taarifa zaidi.
Wizara ya Afya hii leo imeangazia hatua muhimu ambazo Kenya imepiga katika udhibiti wa tumbaku, hii ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa kanuni na sera zinazolenga kupunguza utumiaji wa tumbaku nchini, uanzishaji wa jopo kazi, utekelezaji wa sheria za kudhibiti, kutengwa kwa maeneo ya umma kwa wavutaji, ukarabati wa sheria ya kudhibiti tumbaku, chapisho la onyo la athari ya tumbaku, kuanzishwa kwa kikosi cha utekelezaji wa sheria, kuimarisha uhamasishaji wa umma na vilevile ushirikiano wa utafiti. Pamoja na juhudi za wizara kupunguza au kumaliza matumizi ya tumbaku, vikundi mbalimbali pia vimekuwa katika mstari wa mbele kutoa wito kwa wabunge kuidhinisha mapendekezo ya kuongeza ushuru kwa sigara, wakisema mabadiliko yoyote ya kinyume yataathiri mafanikio katika vita dhidi ya matumizi ya tumbaku.
Last year we did have a challenge, and the challenge was that the gains that were made over time by Kenya were reversed by the tobacco taxes missing in the Finance Bill 2023. And as we submit our proposals to the parliamentary committee, we hope that they will be able to consider and actually increase these excise rates more. So we look forward to a time when we'll be having around 15% increase, annual increase on excise taxes.
Na wakitaka kumaliza sigara, kama wanasaidia Wakenya kuachana na sigara, kuna mambo serikali inastahili kufanya. Ya kwanza, kufidi wale wanalima tumbako, wawape mambo ingine, wawache kulima tumbako.
Isitoshe, mswada wa fedha wa mwaka 2024 na mwaka 2025 nchini Kenya unajumuisha mapendekezo ya kuongeza ushuru kwa bidhaa za tumbaku kama hatua zinazoonyesha kuzingatia kuongeza mapato kupitia bidhaa kama vile tumbaku na pombe. Wizara ya Afya vilevile imebainisha kuwa itahakikisha huduma za kukomesha matumizi ya tumbaku zinapatikana kupitia hazina ya bima ya afya ya jamii SHIF, ikisisitiza juhudi za kijamii za kuwasaidia waraibu wa tumbaku kupata usaidizi unaofaa kwa urahisi. Ann Odida, TV4.